Means I planned each and everything to go smoothly as soon as possible. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo we need you now to hurry up to make sure you finish this road as soon as possible. As I've said, it is the wishes of Her Excellency President to make sure all these projects tunazimaliza kwa wakati. We finish up as soon as possible. So we don't want you, in fact, to rise up and I mean to raise up issues that are out of the contract. Sawa sawa bwana. Jamani, mnanielewa?
Ndio.
Hatutaki nyinyi mraise issues ambazo ziko nje na contract. Unaposign contract, that means now you have rethinked na kwamba umekushafikiri more na zaidi kwamba to what extent utafanya hiyo mambo yako yote.
Yeah, sure.
Sisi tunahitaji barabara.
Yeah.
Na sasa hivi engineer wanasema umekusha raise up certificate ya hawa jamaa ya almost 2 point something billion, 2.7 billion.
Yeah, 2.7 billion.
That of course it is our task to make sure now we push up and then you get up your money. Sawa sawa. Umeelewa bwana Mchina? Mbona shika suruali? Eh? Si, tunahitaji ukimbie. Sawa sawa bwana. Tunahitaji ukimbie. Utrot. And of course we need you now to be conversant in Swahili language because that is our national language and of course that is the language that we use in communication. And if that is not, make sure you angalau English language.
Sawa sawa sawa.
Sawa sawa.
Understand, understand.
When we come here, of course, we want to communicate with you face to face. And we don't want, of course, a third party to communicate what now we are talking to you here. Sawa sawa, my brother.
Sawa.
Umeelewa?
Okay.
Haya. Kwa hiyo nyinyi wasimamizi, simamieni vizuri, kwa sababu Mheshimiwa Rais anahitaji hii vitu viweze kuisha mapema.
Sawa sawa. Sure.
Na tunaposema anahitaji vitu viishe mapema, hii ni connection, ni road ambayo tunaiconnect kwenye mataifa mengine. Maana yake ni kwamba tunazibua zaidi uchumi wa mkoa wetu wa Kagera kupitia hii barabara. Tukija tuka connect na zile barabara za kwenda za kutoka Mgakorongo kuelekea Murongo, maana yake tuna connect pia tena na barabara zingine za kuelekea kwenye mataifa mengineyo na kilomita 60, na barabara hii itakuwa na package ya jumla ya bilioni 109, na kwamba VAT inclusive, na tusipoweka VAT ni bilioni 92, na kwamba barabara hii inatakiwa ikamilike ndani ya muda wa miezi 30. And so far tumekushatumia miezi 7, lakini mkandarasi wetu yuko nyuma kidogo kiasilimia katika zile asilimia 7, katika zile miezi 7, kwamba angalau alipaswa kuwa kwenye asilimia 9 na zaidi pengine kidogo, lakini so far yuko kwenye 6% nadhani ya 69 point kidogo. Kwa hiyo sisi tunahamasisha kwamba aweze kukamilisha kwa wakati kulingana na muda uliopo. Kagera ina mvua nyingi mara mbili kwa mwaka, mara mbili kwa mwaka, kwa hiyo hatuwezi sana kujitetea. Kwa hilo ni namba moja. Namba mbili ni kuhusiana na hili, nitoe agizo kwa OCD kupitia RPC kwamba kuna watu wamekuwa wakiibaiba material, tumekuwa tukisikia. Kwa hiyo pengine RPC aongeze na kamati ya usalama ya wilaya ongezeni kiwango kikubwa cha kuwajibisha watu ili mambo haya yasiweze kutokea tena. Kukiwa kuna wizi kama mnavyoona huyu bwana anafanya mobilization resources, manake ni resources nyingi, kuna mafuta, kuna magari, kuna manini, kuna manini, mambo mengi. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba mambo yote haya tunamlinda, na ndio privilege sasa ya mtu ambaye anafanya kazi hapa kwetu kwa manufaa yetu wenyewe. Namba tatu, nimeona tunapotoka kule mwanzoni kule kuna watu wanachimba mchanga pembezoni mwa kwenye road reserve ya TANROADS, kwenye road reserve ya barabara ya serikali. Sasa hili pengine manager nikupe agizo hili na OCD ambaye yuko hapa, kuanzia leo mkimkamata mtu yoyote anachimba mchanga pale apelekwe moja kwa moja mahakamani. Kamateni, apelekwe moja kwa moja, kwa sababu ukishaweka mitaro ambayo haihusiki kwenye barabara unaongeza gharama pia za barabara, lakini zaidi pia unahatarisha usalama wa watu na kuongeza kasi ya ujambazi. Ukishatengeneza mapango kule, maana yake inawezekana mtu akawa amejishikia vihela vyake wakampeleka kwenye pango huko na wakamuua huko. Kwa hiyo tayari tunajikuta tunatengeneza barabara ambayo haina usalama. Kwa hiyo na ukishachimba mwandaki fulani huko, barabara hii haiwezi kuwa stable. Kwa hiyo niombe sana kwamba ulinzi wa barabara zetu kwa kweli ziende vizuri. Na jambo jingine kwa wale ambao nimeona watu wengine wameshabomoa nyumba zao, wengine bado. Na wale ambao bado, basi nyumba zao waziweze kuziondoa haraka ili barabara hii isiweze kukwama kwa namna yoyote. Kwa kuna maagizo upande wa serikali yetu wenyewe, lakini pia kuna maagizo kwa mkandarasi, lakini kuna maagizo pia kwa hawa ambao pia wanamsimamia kuhakikisha kwamba wanasimamia vizuri huyu bwana Aweze kufanya hizo kazi zote ili mwisho wa siku barabara yetu iweze kutimia. Dr. Samia Suluhu Hassan anapenda mambo haya yaishe kwa wakati, na pengine tukifanya shughuli hizi vizuri inawezekana tukapewa hata kipaumbele cha miradi mingine ya barabara na halmashauri yetu ikawa connected vizuri kutoka Ngara, kutoka Burundi, kutoka Rwanda kuelekea upande wa pili wa Mbarara mpaka Kikagati ambako ndio upande wa nchi ya Uganda.
Masaka Nursery and Primary School, baada ya kufanya vizuri sana kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka huu, inatangaza nafasi za masomo kwa wavulana na wasichana kuanzia ngazi ya chekechea, darasa la kwanza na madarasa mengine kwa wanaohamia. Shule ni ya English Medium na kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2022 shule imefaulisha kwa wastani wa daraja A bora. Pia shule imewahi kushika nafasi ya kwanza kati ya shule 71 kwenye kundi lake kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2021. Shule ilishika nafasi ya kwanza kimkoa Dar es Salaam kati ya shule 498 na nafasi ya 17 kitaifa kati ya shule 110,909. Shule ni ya kutwa na bweni kwa wanafunzi wa jinsia zote. Shule ipo Kipunguni B Ilala jijini Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 au kupitia tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz au kupitia simu nambari 0688 125 029 au 0713 322 737 na 0762 085 152.